Kwa majina naitwa Kaindi Samuel Tumaini, ni kijana ambaye ninasoma China kwa sasa hivi. Nipo jimbo la Jiangxi, mji wa Jian. Ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao ni wa mlipuko ambao ulianza katika mji wa Wuhan mwishoni mwa mwaka 2019 kabla hatujafunga chuo. Ni ugonjwa hatari sana ambao unaambukizwa kwa njia ya kukohoa au mtu akipiga chafya au mtu ukiwa kukaa karibu sana na watu ambao ni waathirika. Ni ugonjwa hatari sana ambao kwa namna moja au nyingine umesababisha vifo vya watu wengi sana hapa China. Ila kama sisi wa Tanzania hasa tuliobaki katika hii likizo ya kwenda nyumbani ya winter, tumepewa baadhi ya maelekezo ili kuepuka kupata maambukizi ya ugonjwa huu wa corona, hasa katika hapa chuoni kwetu, na sio chuoni kwetu tu, nadhani ni vyuo vingi sana hapa China. Wanafunzi wengi waliobaki wameambiwa wakae ndani, waepuke sehemu zenye msongamano wa watu. Pia unapotoka nje, hakikisha unaporudi ndani unawe mikono, maana nje unaweza ukashika vitu mbalimbali ambavyo maybe hivyo vitu vinaweza vikawa vina virusi au mtu mwenye virusi ameshika. Kwa hiyo unaporudi ndani inabidi unawe vizuri kabla hujashika chochote au kabla hujashika machoni, puani au sehemu yoyote kwenye sura. Maana ni sehemu ambazo ni rahisi sana hicho kirusi kupita. Pia kwa kujikinga kwa maski pia ukiwa unatoka nje. Lakini muda mwingi sana tumeambiwa tutumie tukiwa ndani mpaka pale ambapo taarifa zitakapokuwa ni nzuri kwamba hali ambayo itakuwa inaendelea huko nje kwamba ni nzuri, kwamba maambukizi yamepungua. Sasa sisi kama Watanzania ambao tuko katika huu mji wa Jian, na niseme kwamba watu wengi au asilimia kubwa tuko salama mpaka sasa. Nashukuru kwamba serikali ya China kiukweli inajitahidi kudhibiti huu ugonjwa kiukweli kwa kasi. Maana sasa hivi kuna kila update, I mean kila wanatoa takwimu ya watu ambao wanapona, watu ambao wamefariki na watu ambao wanahisiwa kuwa na maambukizi. Maana kuna mtandao unaitwa WeChat, kuna sehemu kabisa wametuwekea pale, kila siku unapoingia unakuta maendeleo ya huo ugonjwa unakuwaje. Kiukweli wagonjwa wanazidi kupona na pia wanapunguza idadi ya vifo kiukweli, wanajitahidi sana. Na tuna ipongeza serikali kwa juhudi zao, serikali ya China naipongeza sana. Lakini pia kuna changamoto kama tulivyoona wenzetu wa Wuhan walivyoamua kuchukua ile video wenyewe kama Watanzania wakiomba kurudi nyumbani. Nadhani ni swala zuri watu kuonyesha hisia zao na vitu wanavyovihisi, ingawaje nadhani ni kutokana na kuchoka au hali ya kuwa na stress kama tulivyosikiza balozi wetu alivyosema, tukikaa sana ndani inaonekana, sio inaonekana ni hivyo kwamba stress inakuwa nyingi hivyo, yani watu ni kuchoka kukaa ndani. Nadhani walishaongea vizuri na balozi na nadhani walishapewa counseling nzuri ya kutosha. Maana pale Wuhan ndipo chimbuko au ni source ya ule ugonjwa ulipoanzia, na ni sehemu ambapo kiukweli kwa sasa hivi hali sio nzuri sana. Maana ndo wanajitahidi sana kudhibiti airport za pale kwamba ndege yote isitoke pale wala ndege yote isiingie pale, metro, yani njia za usafiri nyingi. Na pia wakazi wa pale wameambiwa, wamepewa ushauri wa kukaa sana ndani kiasi kwamba wasiendelee kukutana au kuepuka zile sehemu zenye mkusanyiko wa watu ambazo zinaweza kusababisha maambukizi. Kiukweli mpaka sasa hivi hali ni nzuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hali ni nzuri kabisa na mambo yanaenda vizuri. Sisi kama Watanzania wa huku kiukweli hali ni nzuri na tunashikamana vizuri. Ila kwa wale ambao hawako Wuhan, maybe niseme hivyo, kiukweli wanarudi nyumbani. Wanarudi nyumbani Na kama tunajua kwamba China kiukweli ni serikali ambayo iko imara. Kama kabla hujasafiri utapimwa vipimo unapoingia kwenye ndege, unapotoka, unapofanya transit ya flight mpaka mwisho siku unafika Tanzania, wanahakikisha kwamba umepimwa vipimo. Kwamba kiasi kwamba kihisi kwamba una maambukizi, watafanya hatua nyingine za matibabu. Kiukweli mpaka sasa hivi ambapo hatujapata hizo taarifa kwamba kuna mtu maybe amesafiri ambaye anatoka mji mwingine tofauti na Wuhan kurudi yani nchini kwake au kurudi Tanzania, maana mimi naongelea Tanzania, kwamba ana maambukizi. Ya taarifa ndo kama hiyo. Asanteni sana.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea. Zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote. Ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.